Kushirikishwa wameshirikishwa, nadhani labda kuna haja ya kufanya mkutano tena, kwa sababu kuna operation ilienda pale ya kuvunja vibanda, kwa sababu ile eneo lilikuwa na vibanda lile. Kwa hiyo tulienda tukaclear vile vibanda. Kwa hiyo kuna wananchi ambao watu walifanya kazi ya kuongea nao pale, na tuliwatuma actually wale watu wa ngazi ya husika, kata na mtaa, lakini kama wanataka tutafanya utaratibu tukaongea nao tena. Kwa hiyo tutaendelea na vikao, tutaendelea na mikutano ili kuwaongea na wananchi, kuwaambia manufaa. Na kwa eneo lile la Mwenge, katika wananchi mkoa wa Dar es Salaam wanaotakiwa kufurahia miradi hii tunayokwenda kuifanya ni watu wanaoishi maeneo ya Mwenge, kwa sababu uwanja ule tunaojenga ni uwanja ambao utavutia watu wengi sana. Lakini sio hiyo tu, uwanja ule unaambatana na ujenzi wa stendi ile ya zamani ya Mwenge, tunairudisha pale, ambayo iko mita kama 200 kutoka kwenye uwanja. Kwa hiyo eneo lile litakuwa busy sana kwa biashara. Kwa hiyo ni opportunity kubwa kwa wananchi pale. Kwa hiyo wao wanatakiwa sasa ndo wao watushukuru. Mimi nilijua wataandamana na mabango kufurahi kwamba sasa eneo lile linaenda kuwa center moja kubwa sana. Kwa sababu kama unavyojua uwanja unavutia watu wengi sana. Kwa hiyo mtu hata akiweka biashara ndogo, wateja wapo. Kwa hiyo wananchi wale tunawatoa wasiwasi kabisa. Serikali ya awamu ya 5, Mheshimiwa Rais kila siku anatuambia tuzidi kuwa wabunifu, miradi ya serikali wasaidie wananchi wanyonge. Kwa hiyo uwanja ule una manufaa sana kwa wananchi wa eneo lile pale. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wawe na furaha. Uwanja ule ni wa serikali. Serikali ni mali ya umma. Kwa hiyo uwanja ule ni wa kwao na wana Kinondoni wote na wana Dar es Salaam wote. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi labda ni mradi ambao utaleta madhara, utaleta matatizo. Hapana, ni mradi mzuri kabisa na tumeshaweka matangazo na tumeongea sana kwenye vyombo vya habari. Sasa labda tu watu wanataka tuwafikie zaidi, na hakuna tatizo, tutafanya mkutano zaidi.
Wanasema pale hasa zile timu ambazo zinafanya mazoezi ziko kama timu nne hivi pamoja na wana timu pia ya vijana. Wenyewe wanauliza kwamba baada ya ujenzi ule wao watafanya wapi mazoezi, kwa sababu wenyewe walivyosikia ni kwamba uwanja unakuwa ni wa KMC sasa na sasa hizo timu ambazo ziko pale zitafanya mazoezi wapi?
Ieleweke, uwanja sio wa KMC FC, uwanja ni wa manispaa ya Kinondoni, kwa maana ya KMC, Kinondoni Municipal Council. Kwa uwanja ule ni wa serikali, wa umma. Kwa hiyo kuna watu wanataka kwenda kufanya pale mikutano ya hadhara, kuna watu wanataka kwenda kufanya pale mikutano ya Injili, kuna watu wataenda kufanya pale vitu tofauti. Lakini kama ilivyo viwanja vya serikali, kuna muda wa kuruhusu vipaji, kuna muda wa kuruhusu watu wa eneo husika kuutumia uwanja ambao sio ile prime time, ni ile mida ya kawaida, watoto wanaweza kwenda kucheza na nini, lakini kunakuwa na utaratibu kufanya booking, kwa sababu kama unavyojua uwanja unatugharimu zaidi ya bilioni 3. Sasa ukiacha tu kama hakuna management, siku mbili utakuta uwanja ni kitu tofauti kabisa. Kwa lazima tujue kwamba uwanja ule pamoja kuwa ni uwanja, lakini pia ni uwekezaji wa halmashauri, na eneo lile ni kiwanja cha halmashauri na kina hati. Kwa hiyo hizi mambo mengine ni mambo tu ya kijamii kwamba kuambia watu na nini, lakini tunafanya mambo mengi kwenye halmashauri. Tunajenga zahanati kila siku, tunajenga madarasa, miradi ya halmashauri ni mingi. Kwa hiyo na yenyewe ni sehemu tu ya mradi wa halmashauri. Kuna mapato yatakayopatikana pale ambayo yatasaidia shughuli nyingi za halmashauri, ikiwa ni kujenga madarasa, ikiwa ni kujenga zahanati, ikiwa ni kutengeneza barabara, lakini vile vile itasaidia sasa michezo. Lakini kuna timu ndogo ambazo hazina washabiki wa kutosha zinapokuja kucheza Dar es Salaam kwenda uwanja wa Taifa. Uwanja ule utawasaidia. Kwa uwanja una faida nyingi sana, ukiondoa tu faida moja Ya kwamba ni uwanja wa mpira, lakini una matumizi mengi sana kama nilivyotaja. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wafurahie fursa hizo, na ni historia kusema ukweli, na ndio maana nchi nyingi zilizoendelea kama Spain, klabu zenye viwanja ni klabu chache tu, ni kama Barcelona, Real Madrid na Atletico Madrid. Klabu nyingine zote zinatumia viwanja vya manispaa. Kwa hiyo unaweza kuona direction tunayokwenda. Lengo letu sisi ni kuleta chachu kwenye mpira wa Tanzania katika sekta ya michezo. Kwa hiyo tukijenga sisi uwanja, manake Mwanza wakaiga kwa na uwanja na wenyewe wanao pale uwanja, lakini Arusha wakaweka uwanja, nani wakaweka uwanja, tunaongeza wigo wa mchezo na tunapata vipaji zaidi na tunatengeneza mazingira zaidi ya kukuza vipaji zaidi. Mwisho wa siku tunakuwa na wachezaji wengi, tunakuwa na timu ya taifa nzuri. Kwa hiyo ndio actually sisi tunataka kufanya hivyo. Kwa hiyo it's a win-win situation. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kabisa wananchi. Sisi tuna nia njema na serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo sikivu sana, inajali wanyonge, na miradi inapokwenda sehemu, miradi hii inaongeza thamani kubwa sana ya eneo. Kwa kama unavyoona barabara ya kubwa ya Mwenge tayari imeshatanuliwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, barabara inakuwa pana pale pale, ukichepuka kidogo ndo unaingia kwenye uwanja, huku unakuwa na stendi. Kwa hiyo unaona Mwenge pale panakuwa very busy, very commercial viable, kwa maana biashara watu wanaweza wakafanya. Kwa wajanja sasa hivi ndio ilikuwa muda wa kujipanga sasa kwamba bana, hii michoro iko hapa, nafanyaje ili sasa mimi niweze kutumia fursa hii ili niweze kutengeneza biashara mimi yangu ikakaa vizuri, ikaendana na mipango sasa hii ya serikali. Na sio kuanza kuwaza negative kwamba sasa mbona hatujabembelezwa, hatujaambiwa, hatujashirikishwa. Ni ngumu kwa kasi tunaenda nayo sasa hivi. Tuvumiliane, kasi ya sasa hivi ni kasi ya spidi sana, na tunataka tufanye mambo mengi mwaka huu zaidi. Kwa hiyo tunaomba wananchi watuelewe, watupe support na wajue kwamba tunafanya haya kwa sababu serikali ya awamu ya tano inawapenda sana wananchi wake.
Tutegemee lini uwanja utakamilika?
Uwanja utakamilika mwezi wa 7 wa 8. Kwa hiyo msimu unaokuja timu yetu ya KMC na vilabu vingine vinaweza vikaanza kutumia ule uwanja bila tatizo kabisa.
Wananchi wa Mwenge mwisho sasa unawaambia nini?
Wananchi wa Mwenge ninawatoa wasiwasi, ninawaambia tuko pamoja. Uwanja ule ni wa kwao, uwanja ule ni wa umma, uwanja ule una manufaa mengi. Uwanja ule hauji tu kama uwanja, unakuja uwanja ukiwa na maduka, ukiwa na stendi pembeni pale. Kwa hiyo waupokee kwa mikono miwili, wajue kwamba ule uwanja unaenda kuongeza sio tu thamani ya eneo lile lote. Kwa sababu mtu kama nyumba yake ilikuwa ina thamani labda ya milioni 50, uwanja ukijengwa unakuja na miundombinu, nyumba ile inaweza ikawa sa milioni 100. Kwa hiyo tunaongeza hata uchumi wa eneo lile lote. Kwa hiyo ni mradi mzuri sana na wanatakiwa wampongeze sana rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, wapongeze uongozi wa manispaa kwa kufikiria ule mradi, lakini waipongeze serikali ya awamu ya tano kwa kwenda na kasi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wamtangulize Mungu mbele, wajue mambo mazuri yanakuja.